Ni eneo la Changarawe wilayani Karatu mkoani Arusha. Nyuma yangu ni hospitali ya wilaya ya Karatu. Hii ni hospitali mpya ambayo iliwekewa jiwe la msingi na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Isdor Mpango. Na hospitali hii tayari imekwisha kamilika. Unachoshuhudia sasa ni hatua za mwisho ambazo mwisho wa siku inatarajiwa kwamba wakati wowote Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan atakapofanya ziara katika wilaya hii ya Karatu, basi ndiye atakayefungua hospitali hii. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo ilitolewa na mkuu wa wilaya ya Karatu mapema kabisa baada ya mapokezi ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda, ambaye katika mwendelezo wa ziara yake amefika wilayani Karatu na amefika katika hospitali hii kuja kukagua na kujionea maendeleo yakoje, utolewaji wa huduma na miradi mbalimbali ambayo inaendelea katika wilaya hii ya Karatu. Sikie kila ambacho amekizungumza na kile taarifa aliyopata kutoka katika hospitali hii.
Na mimi ningetamani kujua kama mwananchi una jambo lolote la kusema, ili kiingia kwenye kukagua, tunakagua alafu tunapata kuondoka. Kuna mwananchi ana jambo lolote? Karatu oye! Kuna mwananchi ana jambo lolote? Ah, karibu mama.
Kuna ishu ya dawa, kuhusu dawa.
Kuhusu dawa ndio.
Tuna mgonjwa hapo ndani wa muda mrefu. Kwa hiyo anaumwa, yuko hapo kitandani, hajapata dawa. Dawa tunanunua tukileta, amevimbiwa na tumbo kwanza, ana uvimbe kwenye tumboni.
Sogeza microphone ili tukusikie vizuri.
Ana uvimbe kwenye tumbo, yani ni mgonjwa wa muda mrefu, ana madonda na kila kitu, lakini dawa tunanunua tunaleta hazimsaidii, yuko tu hapo ndani.
Na dawa mnanunua kutoka wapi?
Tunanunulia hapo Lutheran, tumeleta dawa hazimsaidii, wamesema hakuna dawa.
Mnaenda kununua nje, hapa hakuna dawa. Tangu lini?
Tulileta tangia Jumatatu mpaka sasa hivi hali yake sio nzuri kabisa,
Jumatatu, leo Ijumaa.
Na ni mgonjwa wa muda mrefu sana.
Haya, anayehusika nani? DMO yuko wapi hapa?
Kwa jina naitwa Dr. Amani Emmanuel Mao, ndo in charge wa hospitali. Upungufu wa dawa haupo kihivyo. Changamoto ni kwamba tunakosa dawa ambazo ni inategemeana na mtu amekuja na hali gani, lakini sio kwamba mtu akija anakosa dawa zote.
Hoja yake umesikia?
Nimesikia.
Maana yake anaenda kununua dawa.
Ndio.
Kwa hiyo ndio umemwandikia kanunue dawa.
Mgonjwa ambaye huyo sijampitia mpaka sasa kwa usema ukweli, ila ninachojua
Hapa mgonjwa akifika kwenye hospitali yako akiwa na changamoto anaenda wapi?
ndio, ndio akiwa na changamoto, sisi ofisi zetu ziko wazi, in charge, mkuu wa kitengo, muda wowote sisi tunamsikiliza.
Mnawasikiliza?
Ndio, ila mimi hajafika ofisini kwangu.
Haya.
Ndio.
Sasa anachosema ananunua dawa na leo tangu Jumatatu mpaka leo na dawa zimsaidii. Maana yake hamjamwandikia dawa zingine.
Sasa yani dawa kusaidia inategemeana kwamba je, huo ugonjwa matibabu yake yakoje? Kwa mfano naamini sio kununua, yani kwamba kuna magonjwa ambayo ni tunaita chronic diseases.
Kwa hiyo inabidi aendelee kununua. Wewe sasa hivi wewe mchukue nenda kamuone mgonjwa, wakati natoka hapo nipe jibu.
Sawa sawa. Asante.
Kuna mwananchi mwingine?
Ikifika hapa hofu yangu ni kwamba muda huu wa kuja kuona wagonjwa wa asubuhi tunakimbizana na madaktari hata na manesi. Tunakuja hapa saa 10, tunatakiwa tufike hapa saa 12. Sasa mimi hii ni hospitali ya wilaya na mimi umbali wangu wa kijijini kwangu ni mbali. Nikifika hapa hiyo saa 1 nafukuzwa nje. Mgonjwa wangu hata kumpa uji wala chai siwezi kumpa. Nagombezwa kama nini sijui hapa nje. Nafukuzwa yani ni kama umbwa badala ya kusikilizwa vizuri. Huyo huyo daktari sasa hivi asubuhi na mimi tumepishana maneno hapa. Nataka kwenda kumuona mgonjwa, ananigombeza anasema sio saa tunafanya usafi. Sasa muda ni mdogo sana. Unatoka hii ni hospitali ya wilaya, unatoka Endabashi kuja hapa saa 12 utawahije hapa. Na mwisho ni saa 1, utakiwa unafukuzwa nje kama mbwa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba kwa hili labda utufanyie utaratibu hata tupate ratiba nzuri kidogo, afadhali angalau tuwe tunapewa ratiba nzuri ya kuja kuonana na ugonjwa. Sasa mgonjwa kama atakuwa yuko pale ndani amezuiwa, hata umpi uji, umpi chai, atakaa na muda saa 1 mwisho. Unaweza kukaa hapa mpaka saa 7 mara nyingine ndio wewe tumuone, na saa 8 ni mwisho, ni saa moja ni moja. Kwa kweli mkuu wa mkoa, kwa hili naona utuone. Huyu huyu daktari aliyetoa majibu sasa hivi hapa tumebishana sana na mimi hapa asubuhi.
Kwa hiyo hilo jibu naomba tupate leo leo saa hizi. Sijui kama wenzangu wananchi wataniunga kwa hilo.
Kero yangu ni moja, kwamba mtoto akiletwa hapa, kimfano anaumwa, akawekewa oksijeni, ghafla umeme ukikata anahamishwa kupelekwa hospitali nyingine. Je, serikali imeweka mkakati gani umeme wa ziada? Kwa sababu mtoto ameletwa hapa, inatakiwa matibabu ayapate hapa hapa. Anapohamishwa inakuwa ni kero nyingine, kwa sababu mzazi anakuwa ameshajikita kukaa maeneo haya. Kuna rafiki yangu mwezi wa kwanza alileta mtoto hapa akawekwa kwenye oksijeni, ghafla akahamishwa. Tukashangaa, hii ni hospitali ya wilaya, umeme wa ziada unakosaje? Kero yangu ndio hiyo.
Msaada hapa lazima majibu yapatikane.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa jina naitwa Elia Mgarula na ninauguza hapa hospitali tokea juzi. Mimi napenda kutoa pongezi. Tuna timu ya madaktari mabingwa ambao wako hapa sasa, wamefanya kazi nzuri sana. Nilikuwa na mgonjwa wangu ambaye ameteseka kwa muda mrefu na amefanyiwa operation juzi. Operation imekuwa nzuri na sasa hivi mgonjwa wangu anaendelea vizuri. Kwa hiyo pamoja na changamoto zote ambazo zipo, mimi nimesimama kutoa pongezi kwa kazi nzuri ambazo madaktari wetu wanafanya. Mungu awabariki sana.
Yuko wapi? Mzee mbona umetoa kofia nzuri hiyo ya Simba?
Jamani wote nawasalimia. Mimi naitwa John Fulgensi Daudi kutoka Rocha Juu SLP 85. Huyu mtoto wanamsemea kabisa ni mtoto wa kwangu, anaitwa Kilaudi John Fulgensi Daudi wa shule Umoja kule juu. Huyu mtoto kabisa huko yote imechibuka, babake ni mimi. Bila baba angepatikana? Jamani, nawaomba kabisa, hata shamba nimekodisha iko kwa mtu miaka 7. Kuku zetu hamna na ng'ombe zetu zimeisha. Kilichobaki sasa na nafunga suruali na kudu. Jamani, mnisaidie.
Ndio. Tumemuelewa sasa. Hujamaliza sasa mzee, hatujaelewa amekuwaje?
Amelazwa siku ya Jumatatu mpaka dakika hali yake sio nzuri, yuko pale kitandani kabisa jamani.
Ndio yule ambaye dada amesema pale.
Yule ni mtoto wangu wa kwanza kabisa.
Pole.
Babake mimi. Naona mnipokee jamani.
Sasa tufanye hivi, tupate majibu ya mambo matatu. Moja, tupe jibu la generator. DMA nani in charge, una majibu?
Ndio mheshimiwa. Wakati hiyo shida inatokea tulikuwa hatuna generator, lakini kuanzia mwezi wa pili hospitali sasa ina backup ya umeme. Kwa hiyo tuna generator ambayo iko standby automatic. Ukizima umeme wa TANESCO generator inajiwasha. Asante.
Nafikiri kama majibu, si ndio? Maana hakuna tena kuhamishwa, sawa? Utahamishwa kutokana na taratibu za kidaktari watakapokuona unastahili kuhama, aidha kwa kuona jambo hilo hawawezi kulitibu wao, na ndio mara nyingi inakuwa hivyo, kwa sababu ukiletwa kwenye hospitali ya wilaya maana yake umetoka huko ngazi tofauti, ukija huku unafanya kitu kingine, na wao wakishindwa watapanga, na mwishoni wanaweza wakaenda mpaka kwenye hospitali zetu za rufaa. Jambo la pili limeongelewa hapa la huyu mzee, lakini pia ni linamuhusu tu pia mtoto ambaye umeshakwambia uende ukamwangalie. Alafu jambo la tatu ni masaa ya kuwaona wagonjwa. Sasa kiutaratibu, kila pahala kuna utaratibu wake, lakini hapo inatakiwa utumike hasa busara. Jiografia yenu ikoje? Kweli saa 12 mpaka saa 1 ili shughuli zingine zifanye nini? Ziendelee. Na sio rahisi kila mtu kuja muda wake kumwona mgonjwa. Utanyima fursa ya madaktari kufanya kazi zao. Lakini swali linakuja, jiografia yenu, mazingira yenu yakoje? Upatikanaji wa usafiri wa mwananchi, umbali kutoka hospitali ya wilaya ilipo mpaka kule alipo. Na watu wengine hawana uwezo wa kukaa kwenye hoteli za hapa. Mji wenu wa kitalii. Inawezekana pia hata hoteli zikawa bei zake ziko Ziko juu. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akalipia hizo gharama. Kwa hiyo inabidi mtafute busara, na hiyo mnaweza mkachukua tu trend mkaangalia kwa takwimu watu wanakuja muda gani zaidi. Alafu muda huo je, tukibadilisha tunaathiri nini kwenye upande wa utoaji wa huduma. Alafu mna hii hospitali imejengwa ili kuwapa amani na matumaini wananchi wa wilaya nzima hii ya Karatu. Haipaswi tena iwe ni hospitali ya watu kuilalamikia, iwe ni sehemu ya kukimbilia, na kama alivyosema ndugu yangu hapa ya kwamba huduma mkizitoa vizuri zaidi mtawapata wananchi kama yeye anashukuru na inakuwa jambo la busara. Lakini la pili, daktari fahamu, mtu akiwa anauguliwa alafu anatoka mbali hawezi kuwa na uvumilivu kama unaofikiria. Kwa ni wakati wote madaktari mtuelewe sisi wananchi mnaotuhudumia na mtuchukulie, mtafute busara ya kutuchukulia. Kwa hiyo mzee kama huyu maumivu alionayo asije akatoka hapa moyo wake umeumia kwa majibu uliyompa. Itafika kipindi utamwambia hata dawa hata iamini. Unajua imani inatokana na upendo. Mtu akishakupenda anaongeza kukuamini. Ukimwambia na dawa ukinywa utapona, anapata imani ya kwamba kweli daktari kaniambia nitakunywa nitapona. Ukigombana naye wewe, hata ukimwambia nikuchome sindano ataamini unaweka maji. Kwa hiyo naomba kwenye kauli tutafute namna ya nyinyi mwisho kamzoba, mjitahidi kubeba na kutokuwa na pressure ili wananchi wapate manufaa makubwa ya hii. Ndugu zangu ni wananchi, nawashukuru. Nataka niingie nikague. Sio mtaalamu sana kuona, lakini kulikuwa na changamoto hapa kwenye ujenzi au ni sehemu tofauti na hii?
Hakuna changamoto.
Uimara, kila kitu viko sawa.
Iko sawa.
Lakini la pili, maana yake sasa tulikuwa na hospitali ya mission hapa Karatu. Iko sehemu gani? Ni ya Lutheran. Naam? Niende? Na Yesu inatoa huduma. Maana yangu ni kwamba DMO tengenezeni harmonization ya hizi taasisi zenu zote. Tuna taasisi za dini zimetoa mchango mkubwa sana kwenye sekta mbalimbali ikiwepo sekta ya afya pia. Na wengine walianza kuwa na hospitali sehemu ambayo hata sisi hatuna hospitali. Kujenga kwetu hiyo hospitali, tusiwe na kiburi tukawadharau wao waliotusaidia kipindi ambacho hatukuwa na hospitali. Kwa naombeni mtafute namna, wewe ni kiongozi wa wilaya, tengeneza harmonization nzuri, hakikisha kuna mahusiano mazuri kiasi kwamba hata wakileta wagonjwa kutoka kule wakija hapa wanapokelewa kwa upendo, wanahudumiwa haraka. Na nyinyi mkiwa na changamoto ambayo mnajua ndugu zenu wana majibu, mnafanya kwa ushirikiano, kwa sababu mwisho wa siku tutaka tuone timu hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan inahudumia wananchi bila kuwabagua. Asiye akatoka mtu katoka seminari au mission au ametoka kwa ndugu zetu akaonekana wewe huko hata watumishi. Unaweza kutafuta hata program, mkawa na program kwa mwezi, mnakutana, mna exchange tofauti na changamoto mnazokutana nazo katika utendaji wa kuhudumia wagonjwa walioko kwenye wilaya yenu. Jamani, asanteni, naomba nikague niweze kuendelea na tiba. Baba.